Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ni HNT Media ambayo nakuletea taarifa hizi za kimichezo. Muda mfupi uliokwisha kutamatika hapa, tumekwenda kuitazama mechi kati ya Gaborone FC dhidi ya Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, kutoka katika jiji la Dar es Salaam, makao makuu yao yakipatikana Msimbazi hapo jijini Dar es Salaam. Kiwango kikubwa kabisa kimeonyeshwa na wachezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi wakitoka kifua mbele cha ushindi wa bao 1-0, bao likifungwa na mshambuliaji wa kikosi hiko raia wa DRC Congo, si mwingine tunamzungumzia Elie Mpanzu Kibisa Wala ameiandikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi bao la uongozi ambalo limedumu katika dakika zote 90 katika kipindi kutoka kipindi cha kwanza mpaka tamati mwa dakika zote 90 ambazo Simba Sports Club ameshuka dimbani hapo katika dimba linalopatikana katika mji wa Francistown hapo Botswana. Mambo mengi yamezidi kuzungumziwa juu ya uongozi na hasa technical bench la klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, kukiwa na taarifa ambazo tumezipata hivi punde kwamba kocha wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Fadlu Davids huenda ikawa mechi yake ya mwisho kuwepo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa taarifa za uhakika kabisa za kuaminika zinasema Fadlu Davids akirejea Tanzania ni kuja kumalizana na mabosi hao na matajiri wa Kariakoo kwa maana ya Simba Sports Club na kuachana nao. Na vilabu kadha wa kadha ambavyo vinahusishwa kumchukua kocha huyu ni pamoja na Esperance de Tunis, Raja Casablanca, lakini pia kuna klabu kama Kaizer Chiefs kutoka South Africa ambao nao pia wanahusishwa kumchukua kocha huyu ambaye kwa sasa anakinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kumekuwepo kwa taarifa nyingi kuanzia jana mpaka leo za kumhusu kocha huyu Fadlu Davids kuondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa hizo nyingi zikitoka kwa watu wa karibu kabisa na viongozi wa klabu ya Simba Sports Club, mashabiki pia wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna taarifa ambazo tumezipata hapa kutoka kwa shabiki nguri wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Game ya Simba ikiwa inaendelea katika dakika za 80, aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akisema tunamuona head coach aliyekuwa bora kwa misimu yote akiwa amebakiza dakika chache ndani ya klabu ya Simba. Tutamkumbuka kokote atakakokwenda. Posti hiyo imeweza kutustua kutokana na kwamba aliyeposti ni shabiki nguri, shabiki kindakindaki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huenda kukawepo kwa taarifa ambazo zinaonyesha kwamba ni kweli Fadlu Davids ataondoka katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Japo msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali alizungumzia juu ya ishu hiyo alivyokuwa akiongea na mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi na kuhakikishia kwamba Fadlu Davids ataendelea kuwepo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo bado Simba wenyewe hawajatoa taarifa rasmi kuhusiana na kocha huyu kama ataondoka ama ataendelea kusalia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, licha ya kuwepo kwa taarifa nyingi ambazo zinaendelea kuvuma na ambazo zinaendelea kutembea sana katika mitandao ya kijamii. Kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasema kwamba head coach wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Fadlu Davids mwanzo alikuwa amekataa hata kukaa katika benchi katika siku ya leo ya mechi ya awali kabisa ya mlongo wa kwanza wa kombe la mabingwa barani Afrika CAF, mpaka pale ambapo walimtaka aweze kukaa katika bench ili amalizie kibarua alichokuwa amekianzisha kutokana na kwamba amesafiri na klabu kutoka Tanzania mpaka Botswana. Sasa kutoka katika benchi inaonekana ni picha mbaya. Kwa hiyo viongozi wakamtaka amalizie ili aweze kuja kumalizana nao vizuri kama jinsi ambavyo yeye anavyohitaji. Lakini baada ya kuambiwa hivyo, pia naye akaweka kipingamizi ili sasa uweze kujua kwamba kweli issue hii kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa iko serious, kwamba kocha alikataa akasema kama nitakaa katika technical bench katika siku ya leo, ina maana mimi ninaivunja mkataba nisilipe miezi mitatu kama jinsi ambavyo sheria ya mikataba inavyosema kwamba unapovunja mkataba inatakiwa ulipe miezi mitatu mbele. Kwa hiyo bado mvutano wa hapa na pale ukaendelea, lakini bahati ilivyokuwa nzuri wakafikia makubaliano na head coach akakaa katika technical bench katika siku ya leo na mambo yakaenda sawia kabisa katika mchezo huu ambao wameibuka na ushindi wa bao hilo moja ambalo limefungwa na Elie Mpanzu Kibisa wala katika cross ambayo ilichezwa na assist ikitolewa na Shomari Kapombe katika kipindi cha kwanza ambacho kiliwatosha wekundu wa Msimbazi kujidhihirisha kwamba bado ni wababe katika soka la Afrika ambao wamejipambanua katika misimu takriban 6 wakifanya vizuri katika mechi za kimataifa kwa maana mechi za CAF. Simba atakwenda kushuka dimbani katika mechi ya marejeo pasina kocha huyo Fadlu Davids. Bado haijajulikana kwamba kocha huyo atakuja kuendelea kuwepo katika kikosi cha Young Africans licha ya kuwepo kwa taarifa nyingi, lakini kuna taarifa ambazo tulizipata kwamba Suleiman Matola ndiye atakuwa kocha atakayekipokea kikosi hiko kwa muda, wakati klabu ya Simba ikiwa inatafuta kocha mwingine ambaye atakuja aendeleze gurudumu hapo alipoishia Fadlu Davids. Lakini kwa taarifa ambazo sio nzuri kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni kwamba Suleiman Matola naye leo akitolewa katika benchi kwa kadi nyekundu baada ya kuwepo kwa mzozo kati yake yeye na fourth official wa mchezo wa leo, kitu ambacho kilimfanya kupewa kadi nyekundu na kuondolewa katika benchi katika mechi ya leo. Kwa hiyo hatujajua Suleiman Matola akipokea timu, akipokea kijiti kutoka kwa Fadlu Davids, ni vipi atakwenda kuyakamilisha majukumu yake hali ya kuwa hata kuwa katika sehemu ya benchi la ufundi kwa mechi takriban 3 kutokana na sheria jinsi inavyosema. Mambo yanakuwa mengi sana juu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na hizi taarifa za hapa na pale ambazo zinatupata kila siku, na sisi tunafanya kukujulisha na kukurejeshea hapa katika meza yetu ya matangazo, na wewe cha kufanya unazitazama tu taarifa hizi kutoka katika kila kona ya Tanzania. Kwa hiyo ambaye ndo kwanza mara yako ya kwanza unajiunga nasi, nikukaribishe na kukwambia kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video. Utaiona alama ya kengele itajitokeza pembeni hapo. Utaibonyeza. Kwa kufanya hivyo kuna kufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila siku kila wakati. Wewe utazitazama ukiwa sehemu yoyote nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Utafanya kuzitazama pasina shida wala tabu yoyote kabisa, kutokana kwamba sisi tumejizatiti kukuletea taarifa hizi. Tufuate katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram, utatupata kwa jina la HNT_media_tz. Hapo utaweza kutupata na utaweza kupata taarifa zetu, lakini katika Instagram, katika TikTok utatupata kwa jina la HNT Media TZ. Hapo utaweza kupata taarifa zetu pia. Usisahau kutufollow kwa taarifa nyingine zaidi. Hapa ni HNT Media na milango jina naitwa Dio. Tukutane katika update zijazo. Bye bye.